Wakati kwenye maisha tunaweza kukutana na misukosuko ikatulazimisha tuwe tofauti na yule tuliyekuwa tunataka kuwa. Kwangu mimi maisha yalinifanya niwe ngangari, nipambane pale ambapo sikutegemea kama nitakuwa na nguvu hizo. Nipambane pale ambapo pia sikutegemea kama ningaliweza kuwa na ujasiri wa design ile ndani yangu. Maisha hayo hayo yakapelekea nikuwe kabla ya umri wangu. Bado nina amani na ninaamini kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu na nitafika pale ambapo amenipangia mimi kuweza kufika. Kila njia ninayopita sasa ninajifunza kitu na bado napambana ili niweze kufikia malengo na ndoto nilizojiwekea. Hata kama wewe mwenzangu tulio kwenye safari moja, usikate tamaa, twende na Mungu, tutafika salama. Mwana HAS_BILLION, kwenye maisha kuna mambo mengi ambayo huwa tunakutana nayo. Of course, moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo tunakutana nayo ni changamoto ambazo sometimes zinatutoa nje ya mstari. Hamisa_Mobeto kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameamua kushare na Mwana HAS_BILLION namna ambavyo changamoto zimemkuza na namna ambavyo pia ameweza kujikuta na kuwa mtu mkubwa kulingana na nyakati ambazo alishawahi kuzipitia. It was a hard time to his life, I mean to her life. Lakini pia ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo zilimfanya aweze kujikuta kwamba changamoto zinamfanya awe Hamisa_Mobeto. Ameshare na sisi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kutuonesha ni kwa namna gani ambavyo changamoto zimepelekea maisha yake yeye kuweza kuwa yale maisha ambayo yuko nayo kwa sasa. Ameandika hivi: kuna wakati kwenye maisha tunaweza kukutana na misukosuko ikatulazimisha tuwe tofauti na yule tuliyekuwa tunataka kuwa. Kwangu mimi maisha yalinifanya niwe ngangari, nipambane pale ambapo sikutegemea kama nitakuwa na nguvu hizo, nipambane pale ambapo pia sikutegemea kama nitakuwa na ujasiri ndani yangu. Maisha hayo hayo yakapelekea mimi nikuwe kabla ya umri wangu. Bado nina amani na ninaamini kuwa uweza wa Mwenyezi Mungu nitafika pale ambapo amenipangia nifike. Kila njia ninayopita sasa inanifunza kitu na bado napambana niweze kufikia malengo yangu, malengo lakini pia na ndoto nilizojiwekea. Hata wewe mwenzangu, wale ambao tuko kwenye safari moja, usikate tamaa, twende na Mungu, tunaweza tukafika. Mwana HAS_BILLION ni ujumbe mtamu na mzito, very inspiring, ambao Hamisa_Mobeto ameweza kushare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Nikasema sina budi kuweza kushare na Mwana HAS_BILLION ili wote tuone, je, kila ambacho Hamisa_Mobeto amekizungumza kwa upande wako Mwana HAS_BILLION kimekupa asilimia ngapi ya comfort zone ya wewe kuendelea kupambania ndoto ambazo unazo? Of course, nimepata nafasi ya kuweza kutazama maoni ya baadhi ya watu ambao wamejitokeza na kuweza kuandika pia jumbe zao. Nikasema sina budi pia kuweza kushare na Mwana HAS_BILLION ili naye pia aweze kutambua kile ambacho Hamisa_Mobeto ameshare na sisi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Miongoni mwa watu ambao wamejitokeza kwa mara ya kwanza na kushare ni mrembo Feti ama Fatuma Dewji, anatumia jina la Fatima Dewji, akasema ni hatari sana mrembo wangu Hamisa_Mobeto. Akaachia alama tatu za fire, yaani moto, kuonesha kwamba inaashiria ile hali ambayo ameipitia Hamisa_Mobeto, na ujumbe ambao ameandika is very touching, very inspiring. Lakini pia ni naye mwingine anaitwa Cecile amesema hivi: no weapon formed against you shall prosper. Akaandika akaweka na emoji za alama ya kopa, yani alama ya love kushoni, kwa namna gani ambavyo kwa upande wake pia ameguswa na kile ambacho amekiandika Hamisa_Mobeto. Of course imekuwa ni moja kati ya message nzito sana, message ambazo karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye amepata nafasi ya kuweza kukutana nazo, kuna kitu ambacho amejifunza. Lakini pia na uhakika mwana HAS_BILLION kuna mambo mengine mengi zaidi ambayo pia ameweza kujifunza.
Na kwenye kuonesha kwamba Hamisa_Mobeto anapiga hatua kwenye yale ambayo amekuwa akiyafanya, of course ameweza kushare na mimi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, namna ambavyo waliohusika hata kwenye kumvisha, yani swala la mavazi nao ni sehemu ya maisha yao. Of course yupo Mobeto Styles ameweza kushare pale, akaonyesha kwamba yeye ni sehemu ya watu ambao amemvisha, and we know that Mobeto Styles inamilikiwa na Hamisa_Mobeto, so it belongs to Hamisa_Mobeto. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuangalia the fabric, yaani wale ambao wameweza kujihusisha na kutoa material ambayo yamedesign kila ambacho tunakiona Hamisa_Mobeto akiwa amekivaa. Nao pia ni sehemu ya watu ambao wana ukaribu na Hamisa_Mobeto mpaka wanafanya walichokifanya, maanake pia ni sehemu ya mafanikio ya kila ambacho Hamisa_Mobeto amekuwa akikifanya. Of course pia mwana HAS_BILLION nimepata nafasi ya kuweza kupita kwenye baadhi ya posti kadhaa ambazo Hamisa_Mobeto alishawahi kushare na sisi, nikaona pia ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akisonga na kwenda mbele zaidi. Kwa mfano kama unakumbuka mwana HAS_BILLION, siku mbili zilizopita Hamisa_Mobeto alikuwa live kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akawa ameipa title kubwa sana inaitwa Self Made, S-E-L-F Made ya M-A-D-E, Self Made. Akawa amesema atakuwa anafanya mazungumzo na Brett Berish ambaye ni CEO wa Bele. Najua tunafahamu hiki kinywaji, lakini sio Bele peke yake, ana Bumbu, ana Vilon, ana nadhani hii inaweza kuwa inasomeka Viron ama Vilon, of course mimi nimeisoma Viron, lakini pia ana kinywaji kingine pia hapa ambacho nakiona na ni moja kati ya hizi, naweza nikasema ni moja kati ya industry nzito sana duniani kote, kwa sababu kama mnakumbuka Bele ni moja kati ya kinywaji ambacho Diamond Platnumz alikuwa ni balozi, Rick Ross alikuwa ni balozi, lakini pia wasanii wengine maarufu duniani kote na wachezaji wa mipira walikuwa ni mabalozi. Kwa hiyo Hamisa_Mobeto kufanikiwa kuweza kufanya mazungumzo na mtu kama huyu ni ishara kubwa ya kuonesha kwamba level aliyonayo sio level ya kitoto, ni ishara ya level ambayo ni kubwa, and where she is is somewhere. Kwa ni moja kati ya moment ambazo ameweza kushare na mwana HAS_BILLION, nikasema who am I not to share with this with you, nikasema acha ni share. Kama Kiingereza nimeboronga, maisha yanaendelea. Kazi yangu mwana HAS_BILLION ni kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Make sure umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ili niendelee kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.